Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, nazo rehma na amani zimiminikie pasi na kifani kipenzi chetu, mtume wetu, kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakika tumo kwenye wakati ama kipindi cha njia panda, kuona namna gani fikra za kufunguliwa kwa misikiti kwa masharti ama siyo masharti zilivyochukua mkondo wake kwa wingi wa tunao waamini au kuwaona au kuwakubali au kutowakubali kuwa ni mashehe na maustadhi na viongozi wetu wa kidini. Wajua, inafikia kiwango mpaka unaweza hisi, kwani Uislamu ulikuwa na bahati gani mbaya nchini Kenya? Tulikosea wapi sisi mpaka kila njia, kila mvua ikinyesha, wengine wanapata mvua ya maji, wanavuna walichopanda, sisi tunapata mvua ya mawe, tunapata madhara tulichokipanda. Wakati mwingine binafsi ukaa na kujiuliza, sisi vijana wa sasa tunaokua, sisi vijana wa sasa tunaoshika mwanzo hatamu ya majukumu ya kijamii, wako wapi wazee wetu wa kutushika mkono? Wako wapi wale wazee wetu wa kutuongoza ikiwa wao wametofautiana, ikiwa wao wamefarakana, ikiwa wao wanarushiana cheche za maneno makali mazito yaliyojawa na ukaraha katika vifua vya waumini na wanadamu kwa ujumla? Kihakika sioni tu ni swala la kufunguliwa kwa misikiti ima kwa masharti ama siyo masharti, bali naona swala ambalo kwamba linajitokeza kukosa uongozi madhubuti ambao kwamba unaweza kuwasaidia Waislamu nchini Kenya kupata mwongozo thabiti pasi na kuyumbayumba. Tetesi za mwezi kuonekana ama kutoonekana tuliziona. Tetesi za msikiti kufungwa ama kutofungwa tuliziona. Hatimaye hivi sasa ni tetesi za msikiti kufunguliwa kwa masharti au siyo masharti ndiyo uliochukua hatamu. Mpenzi mpendwa, ninayekupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu, kwa unyenyekevu niruhusu tuvae viatu vya hawa ambao kwamba wamejigawanya kwa pande mbili. Wako wanaosisitiza misikiti ifunguliwe bila masharti na wako wanaosisitiza misikiti ifunguliwe kwa masharti kama hoja au sheria iliyopendekezwa na serikali ya nchi yetu hii ya Kenya. Tunapoangalia msikiti kama msikiti, tunaiona ni taasisi ambayo kwamba inacheza nafasi kubwa mno kukuza imani, kukuza uchumi, kukuza siasa, kukuza muamala, kukuza nyanja zote za kijamii za wanajamii katika maisha ya Muislamu. Nyumba hii ni nyumba tofauti kabisa. Hauwezi fananisha na palace, huwezi fananisha na five star hotel, huwezi ifananisha na nyumba la ghorofa la kibiashara, huwezi fananisha na nyumba ya mauzo ya kununua na kuuza, supermarket ama yoyote ile unapenda kuiita, ila ni nyumba ambayo kwamba mja anakutana na Mola wake mlezi na wanazungumza mazungumzo ya kipekee kabisa, ili nyanja zote za maisha yanayomhusu mwanadamu huyu yapate mwongozo kwa yule ambaye kwamba mwongozo wake hauna dosari. Lakini hivi tunapokuwa sisi Waislamu tunaliwazia swala zima la kufungua msikiti, lakini sisi kwa sisi tayari tunarushiana maneno, tunapakana tope, tunalaumiana, tunachochana macho, tunatarajia serikali ifanye nini? Na hapa ndipo tunapofeli kila mara. Umoja wetu unachangia kwenye kuliimarisha taifa la Kenya kama taifa, kwa sababu idadi ya Waislamu nchini Kenya siyo idadi ambayo kwamba inaweza kupewa kisogo, kwa sababu mchango wa Waislamu nchini Kenya kiuchumi, kimuamala, kiamani, kisiasa ni mchango ambao kwamba hauwezi kupewa kisogo na uongozi na viongozi serikalini. Lakini sijui sisi nafasi yetu bado hatujaitambua kama Wakenya. Sijui sisi ni kitu gani ambacho kwamba kinatusumbua kiasi cha kwamba hatuwezi kaa chini tukaainisha kama viongozi, kama mashehe, kama asatidha, kama Waislamu, tukaja na mwelekeo ulio mmoja ambao kwamba utawarahisishia serikali kwenye kusukuma ajenda zake za kitaifa. Pana kizungumkuti hapa, kwa sababu kuna watu mpaka sasa wanaamini, kuna watu mpaka sasa wanaamini korona Kenya ni mchezo. Kuna watu mpaka sasa hawakubali kuwa wanaweza kuambukizwa na korona. Ndipo sahawa wanadhani ya kwamba ni vyema misikiti ifunguliwe bila sheria, kwa sababu uambukizaji wa virusi vya korona haviwezi kuwa. Lakini kuna hawa ambao kwamba wanaamini korona ipo na virusi vinasambaa, vinaathiri mtu mmoja hadi mwingine kupitia kushikamana, kupitia kuamiliana, kupitia kuwa kitu kimoja. Hawa ndiyo ambao kwamba wanahisi basi lazima viambajengo vya kujilinda na kuchukua tahadhari ili tusipate kuambukizana virusi vya korona. Sipendi kuegemea upande, lakini napenda muniruhusu niwaelimishe wote hawa. Virusi vya korona si swala la Kenya. Virusi vya korona si swala la Waislamu Kenya, bali virusi vya korona ni swala la kilimwengu. Limeua watu, maelfu ya watu, na hili halina pingamizi. Hivyo basi ni busara na ni uhuru wa mawazo kulitambua kwamba swala hili lipo, na pasi na kuangalia nani kaambukizwa, nani hajaambukizwa, nani kafa, nani hajafa. Lengine, hii misikiti hii ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na kwamba misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, asiombwe pamoja na Mwenyezi Mungu mwingine yoyote yule. Sitaki ni hukumu kwamba kuna watu wa binafsi katika uongozi wa kidini, la hasha wakalla, lakini napenda nitoe tanbihi na tahadhari kwa unyenyekevu kwa ndugu zangu wapendwa katika nyanja ya uongozi na nyanja ya uongozwa. Tusikubali kuweka maamuzi yetu ya kibinafsi kuhusisha tofauti zetu za kibinafsi katika swala la kufanya maamuzi ya misikiti kufunguliwa kwa masharti ama kutofuata masharti. Tusitizame tofauti zetu za kidhehebu ama za vyama tukapigilia misumari ya vuta ni kuvute na sintofahamu ya maneno katika swala zima la kufunguliwa misikiti kwa masharti au siyo masharti, bali tukaeni pamoja hata kama tuna tofauti zetu, tuheshimu rai ya mwingine, lakini mwisho wa kikao tuje na msimamo mmoja utakao isaidia Kenya na Waislamu nchini Kenya kutangamana na wengine na kuheshimika na wengine na kutambulika na wengine, huku wakifanya ibadati zao mbalimbali kama namna kanuni na desturi za taifa zinavyoruhusu. Swala zima la masharti ya kufunguliwa misikiti ni swala ambalo kwamba hatuwezi kulifumbia macho moja kwa moja, hata kama tuna mawazo tofauti. Ni swala ambalo kwamba hatuwezi kulipiga teke moja kwa moja, hata kama tuna rai tofauti, kwa sababu Muislamu ni mwanadamu, uhai wake una thamani ndani ya msikiti ama nje ya msikiti. Hivyo basi tusifanye swala la ushabiki hili, tusifanye swala hili ni lavuta ni kuvute, hapana, bali swala hili tulipokee kwa mikono miwili, tulisafishie nia na nafsi zetu kwenye kulizamia, na tupate mwelekeo mwema kwa msaada Mwenyezi Mungu Subhana, ambao kwamba utaafiki mahitaji ya Waislamu nchini Kenya na utasaidia ajenda za serikali ambazo kwamba zinawahitajia Wakenya wote wawe salama na wafanye na kupeleka maisha yao bila madhara wala vifo. Ahbabi alkiram, niruhusuni nimalizie na maneno haya ya kwamba twahitaji tuone viongozi wameshikana, twahitaji tuone ustaarabu, hekima na busara za watu tunaowaheshimu na kuwakubali kama viongozi zikitanda kwenye vyombo vya habari, zikitanda kwenye habari na mitandao ya kijamii, zikitanda kwenye vifua vyetu sisi, ya kwamba kweli wanaoyaongea ni maneno mazito, maneno ya busara, maneno yaliyonyoka, maneno yanayoleta mwamko mwema, mwangaza mzuri, mshikamano stahiki kwa Waislamu na Islamu kwa ujumla. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi